Kazi au hawajibiki, tusowajibika, jamani, tujitahidi. Hivi vitu vinaumiza. Nimepeleka uthibitisho mpaka sasa hivi hakuna hatua yoyote ambayo iliyochukuliwa. Sasa ninachowaomba manesi wenzangu, tuwe na nini, moyo wa subra, cha kwanza, na cha pili, hii kazi ni ya Mungu. Ipo siku Allah atatukumbuka. Cha mwisho, nawaomba waheshimiwa mliokaa meza kuu, asiangaliwe mgonjwa peke yake, aangaliwe na muuguzi, kwa sababu moja, kuna siku Kivunge watu hawajafungua mlango, kaza kwenye gari, ikawa kesi ya muuguzi. Lakini mie juzi kwa mie mwenyewe sikuhadithiwa, naenda nje, mama analalamika, imekuja gari mapema, mie ndo kaza garini, kamwangusha mtoto chini. Je, ile kosa ni muuguzi? Kwa maana hiyo tusichoke, tustahamili kazi ya Allah, ipo siku Mungu atatukumbuka. Ni hayo.
Wa mawodi, wakuu wa zile sehemu, mametroni, mainchaji wa wodi, wale wanataka wawe walimu kwa wanafunzi wanapokwenda. Sasa kutokana na wingi wa wanafunzi na vile vile wengine hawana wengine labda wanategemea walipwe. Mtu ana kwa sababu kila muuguzi mwalimu. Sasa unaletewa mwanafunzi unasema utanilipa kiasi gani? Mimi nikitumika structure au hivi kidogo kuna matatizo. Kwa hivyo hayo vile vile tutayatizama na vile vile kuangalia kesi ambazo tunazipata. Tumepata kesi nyingi na nafikiri tutawalika, tutafanya press conference. Hiyo ni siku mbali kwa sababu ni nyingi, lakini tumepata kesi za udanganyifu wa vyeti. Mtu anakuja analeta vyeti anasema muuguzi si muuguzi. Kuna kesi za udanganyifu wa vyeti vya kuingia ndani ya chuo tumeshakamata. Wengine akaja akaleta cheti chake cha form 4 kumbe la jina la mtu mwingine, na kwa bahati chuo wakati ule ilikuwa hatujatizama kama hivi sasa. Sasa screening inakuwa kubwa, kwa hivyo ukileta cheti cha mtu mwingine tukipiga NECTA kule tayari tunapata huyu si cheti chake. Lakini kuna watu wamesoma na vyeti sio vyao na wapo wanafanya kazi, lakini baada ya kuwagundua mwingine tushamsimamisha. Na kuna vile vile ulitokea tatizo la maadili la mtandao. Kwa hivyo tukaenda TCRA kwa watu wakishambulia kwenye mtandao maneno mengine, lugha ambazo husemi tena, wengine ni walimu wa uuguzi. Ilikuwa kwa kweli ni kitu ya kusikitisha, lakini hiyo tutakuja kuzungumza kwenye press conference ilikuwaje, mambo yaliotoka na hatua tulichukua. Lakini wote waliitwa kwenye baraza, walikiri makosa, waliomba samahani na mengine, na barua za onyo zimekwenda. Kuna wauguzi ambao tumewasimamisha kabisa kwa sababu walikuwa wamechukua leseni wakiuza madawa na wakauza dawa ambao wameziiba ndani ya serikali. Sasa kuna kesi nyingi tunazo na TCRA kufanya kazi, na hivi sasa tuna kesi ambazo nafikiri kwenye mawio mmesikia za mkunga nani mzazi kuzalia mlangoni katika hospitali ya Kijunge na mengineyo. Kwa hivyo kazi yetu wauguzi tunatizama elimu, tunatizama kesi za maadili, na tuna mwanasheria nani, na tunampa uhuru yule aliyoshtakiwa na yeye kujieleza ilikuwaje. Anajieleza, alafu tunapima kitaalamu. Kuna wataalamu tunaona hii kitaalamu hapa kosa kubwa liko huko. Alafu tunatizama na zile sheria. Kwa mfano kuna sheria katika sheria yetu kuna kipengele kinasema unfit to practice, ambao kidogo ule shekha aligusagusa unfit to practice, yani huyu hafai kufanya kazi. Na hafai kufanya kazi, mambo matatu makubwa yameainishwa. Jambo la kwanza, ikiwa muuguzi mwenyewe labda kiafya yake kapata mental disorder, kapata magonjwa ya akili ya nini, kwa hivyo hafai, au kaugua maradhi ambayo hawezi kuendelea na kazi, huyo unfit to practice. Lakini jambo jingine unfit to practice, kama yule muuguzi amefanya professional misconduct, yani kitaaluma, kosa la kitaaluma lililosababisha kifo au lililosababisha ulemavu au lililosababisha mambo yote ya kimaadili ya kitendo. Sasa hilo ni kosa kubwa ambayo hayo yanakuja katika lugha, yanakuja utendaji, yanakuja mambo mengi ambayo yameainishwa nini maana ya professional misconduct. Hiyo ni kazi yetu kwenye baraza, na anapokuja tunaangalia huyu kosa lake linaingia wapi, linaingia kwenye professional misconduct kifungu namba fulani, kwa hivyo anahukumiwa kwa pale. Akiwa hajaridhika anaweza kukata rufaa akaenda kwa mheshimiwa waziri, na akiwa hajaridhika anaweza kwenda mahakamani. Lakini mpaka sasa wengi hapana walikata rufaa kwa sababu mziona ni hakika. Kuna mmoja hivi karibuni alikuwa shtakiwa na kama amesimamishwa miezi 6, yuko katika kazi, akawa hajaridhika na alikuwa sasa atakata rufaa. Kwa hivyo alikuwa tayari kukata rufaa, lakini unajua kuna utandawazi. Wakati amefanya lile kosa mwenyewe, mgonjwa wake alompeleka alikuwa na simu yake na yeye.
Kaikichukua kile ile iliyotokea pale kabisa. Kwa hivyo alipokuja kushtaki, jamani, mgonjwa wangu hajatendewa haki, ikaletwa pale muuguzi hajapokewa vizuri, ushahidi huu hapa. Sasa ushahidi wote huko. Sasa alipotaka kuchukua reference, kutaka kuchukua kukata rufaa, akaambiwa hebu tizama na kazi yako hii. Sasa anakuweka kamera barabarani, mtu akasema sijafanya kosa, kamera ikaonekana gari yako imefanya hivi. Kwa hivyo na sasa nafikiri kuna nani, kuna hali hiyo. Mimi vile vile tunapata tatizo moja, tatizo liloko baadhi ya wananchi. Kama tunavyopata kesi ya wale wanabakwa, na hilo tatizo tumeliona. Kuna wananchi ambayo baada ya kuja kushtaki, tunapochukua hatua wanakuja, mama, mimi sijaachishwa kazi, mimi manake au muuguzi akija kiza tena watanigomea wauguzi. Sasa hilo tumeshapata. Kwa hivyo tungeomba wananchi wanapopata tatizo kama hili waje, unaona, wakubali kama tunachukua hatua, kwa sababu tukisema tukichukua hatua huyu, tusimchukulie hatua huyu, ile tatizo linakuwa sugu. Itakuwa kama hizi kesi zetu za kubaka, walobakwa 200, alioshtakiwa 50, sijui mna 150 hawana ushahidi. Kwa hivyo ndio tatizo hilo liko kwenye neno. Akiambiwa huyu sasa tunamchukulia hatua, basi maana anakuja yule anakuja kushtaki mwenyewe. Ile barua niliandika, lakini basi mimi naomba siachishwe kazi na nini. Nimeshapata kesi kama 3 4 namna hiyo. Tukiomba wananchi wanapopata kesi kama hizo watuletee. Na upande mwingine kuna wauguzi sio wote wabaya jamani. Kuna wauguzi wazuri sana, wana imani, wana huruma, wanajitolea katika uchache wa wafanyakazi wao. Juzi nilifurahi katika media, nafikiri ZBC na ITV, sikumbuki ni nani, lakini walikwenda kuchukua siku ile ya sikukuu wazazi kwa kuwahoji wale wazazi, je, umepata mtoto gani, wazazi watoto wangapi wamezaliwa, na tulipata very positive response. Hiyo lazima nifurahi, kwa sababu wale wazazi wenyewe walisema, nimekuja nimepata huduma nzuri, nimepata mtoto wa kike, nimeshughulikiwa vizuri, na si mmoja wala wawili wala watatu. Kwa hivyo kuna wauguzi na wakunga wazuri sana, lakini tunatiwa na madoa na wale wachache ambao ni labda ni sijui pato binafsi, personal interest, wengine personal interest, na wengine labda elimu labda kuna kiwango cha elimu chingine hawajafikia, na labda hii labda tutapata, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tunatizama sifa ya kutizama mtu kuingia awe capacity biology, chemistry nini. Yes, ndio hapa kwenye moyo kukoje, anaipenda, ana imani. Au mtu mtoto wake anakuletea huyu, nataka aseme aje kupata ualimu, lakini aje kusomea, lakini kumbe huko nyumbani anamjua mwanae matatizo. Kwa hivyo wananchi tungekuwa na tuwe pamoja na wananchi wale ambao wanataka kuchukua uuguzi, wao wana roho nzuri, wana imani, wanasema huyu kwa imani yake anaweza kuwa muuguzi.